Maureen toka utoto wake, kwanza kabisa alikuwa mtundu. Pili, alikuwa anapenda kucheza. Tatu, alikuwa anapenda nyimbo za dini. Alikuwa anaimba kwaya. Nne, anapenda kucheka muda wote, lakini akikasirika
On the mic, MC Kato Kisha.
anasusa. Lakini ni mchangamfu muda wote. Ukimkanya anakuelewa. Ni hayo tu. Na ni mkarimu kwa kila mtu. Ana heshima kwa kila mtu. Ni mchapakazi, jembe amelipata. Sina mengi. Nimeumia sana kwa kumpeleka huko anakoenda Mbeya huko. Na bahati nzuri mama yake tumetoka kumoja. Kwa hiyo hatapata shida.
Babangu mzazi aliwahi kuniambia wakati ameondokewa na mwanae wa mwisho, alisema hajui ni kwa nini ameumia sana, kwa sababu wale vijana wake waliotangulia mbele za haki, ambao walikuwa wamekwenda awali hawakumuumiza sana, lakini yule wa mwisho anasema huwa kuna kitu kwenye tumbo la uzazi linakuwa ni tofauti kidogo, japo watoto wote wanakuwa ni wa kwako.
On the mic, MC Kato Kisha.
Huyu kwa mama yake nadhani itakuwa ni hivyo, lakini angalia anavyofurahi yeye kwenda kwake, lakini sisi anatuondoka nyumbani. Hatuna cha kusema zaidi ya kwamba tulitoa baraka zetu tangu mwanzo na tutazidi kuzitoa hadi pale na sisi tutakapokwenda huko tunakotakiwa kwenda. Wachungaji wametutia nguvu siku zote tukiwa katika mpango huu, na hakika tunaamini hii ndoa hii salama. Naamini hii salama kwa jinsi nilivyoona na mapokeo yake. Enendeni mkaishi kwa amani, enendeni mkaishi kwa upendo. Mwenyezi Mungu awabariki sana. Asante sana. Nasi kama wazazi labda
On the mic, MC Kato Kisha.
tukupe tu hiki kibahasha, utaangalia ni kitu gani. Ni kiwanja ambacho kiko kule Kigamboni, mtakwenda kujua wenyewe cha kufanya wewe na Bwana Amos. Naamini mko pamoja sana. Nendeni mkaishi kwa amani na upendo, na kama nilivyosema siku Amos alivyofika pale nyumbani kwamba asitokee mtu wa kuitenganisha hii ndoa, awe ni wewe mwenyewe, awe ni Amosi au ni wapembeni. Wapembeni huyo ni wapembeni tu, hatujui kazi yake ni nini, ni kuharibu. Huyo ni shetani, achaneni naye. Nimesikia ukisema hapa kwamba mara nyingi mkikutana na Amos huwa kuna salamu unampa kwa kumgusa miguu, ukamgusa kichwa na ukamgusa moyo na ukatutolea maana yake. Nazidi kusisitiza, ishi kwa namna hiyo hiyo. Amina. Asante.
MC Kato Kisha baby.